Tulitumia saa ngapi? Umeanza kunywa saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 1, 12, masaa 7. Haya. Kipimo cha kwanza ulipiga picha. Namba yako ni ngapi?
Namba yangu.
19 16.
Eh.
Haya. Utatizama hata kwenye nini? 10 na ngapi na 9, si ndio?
Mm.
16.
Mm.
Haya. Mimi nilikipiga picha. Sasa afande mwambie akununulie dawa, mwambie Msigwa kaniambia ununulie dawa. Alafu
Sasa hivi nanunua mwenyewe. Sasa hivi nakuwa tafuta nanunua mwenyewe. Anakwambia ni dawa ya kupona hamna.
Ya. Sasa nikutumia nini? Halo. Unaweza ukanipa dakika chache kama 5 hivi au 6. Lakini utajifunza nini rafiki yangu?
Mm.
Utajifunza nini?
Nitajifunza nini? Hivi ni ngumu.
Ukitokea umepona, kitu gani utajifunza?
Nitaogopa wanaume kama ukoo.
Si bado mtoto sasa utakupa wanaume utaolewa au ndio umeokoka kabisa?
Ah, nitaolewa.
Sasa inaweza kutokea mtu anataka kuoa, inakuwaje dada?
Tunapima.
Kwa hutaokopa tena.
Eh?
Kwa hiyo utakuwa kumuokopa, utakuwa unapima.
Ah ah, si naolewa moja kwa moja.
Kwa hiyo hutochepuka labda hiyo.
Yaani, ukiolewa ndio wewe mpaka kifo. Yaani.
Kinachokukera wewe ni nini hasa katika mahusiano na kama huyu mheshimiwa ulisema pombe? Akitokea mwingine mvuta bangi ilikuwa.
Kama maombi yako eti mvuta bangi. Ah,
So kwanza tatizo lilikuwa pombe. Haya, kaja
pombe na wanawake.
wanawake.
Eh.
Kiongozi mmoja wa dini anasema hakuna kwenye Biblia mwanamke mmoja. Unamzungumziaje?
Kabla yeye na wanawake wangapi?
Hajasema, tunasikia tu hakuna mwanamke mmoja. Waislamu wenyewe wana nafuu.
Ah, ndio sawa, mtu anaweza akawa na wanawake hata wawili. Hatukatai, lakini sio ile yaani too much, yani hata Biblia yenyewe huko unavunja yani hadi sheria, ni kama dini imesema hata mwisho wa nne wewe unazidisha. Yaani at least wawili sawa.
Utakiwi kuzidisha wanne hivi.
Eh. Sawa wanne. Wanne wote.
Furahisha kweli.
Nimejifunza nikiwa kwenye mahusiano kila baada ya miezi, yaani kila miezi miwili tunapima.
Lakini mimi nafikiri ni kumwomba Mungu tu, kwa sababu kwa mfano wewe labda unafanya kazi Mwenge, si ndio? Labda mumeo anafanya kazi Posta. Huoni kama kuna ka distance hapo?
Kakujua?
Yaani utajuaje yuko kazini yuko zake kule?
Nitajua. Hamna kuweka simu password. Password marufuku.
Password marufuku.
Na tunabadilishana simu. Siku nyingine anaenda nayo ya kwake kazini, mimi nachukua ya kwake, nachukua ya kwangu.
Kidogo hiyo njia. Akiwa na chipu nyingine ya pembeni ambayo anaiacha ofisini.
Namkagua hadi ofisini kwake naenda. Na mko namfanyia ile surprise bila kujua kama nitaenda.
Sasa ukifika ofisini utaanza kusearch kila kona.
Na kumwomba Mungu na kwenyewe.
Nafikiri hilo ndio kidogo ni afadhali. Kumwomba Mungu inaweza ikasaidia.
Kumwomba Mungu unamuomba na yeye una nanilii huku unajisaidia saidia kidogo.
Nimefurahi sana tumemaliza dakika 5 bado ni negative ambao umetumia kwa muda wa masaa 6. Sawa. Kawaida hiyo unatakiwa utumie kutwa nzima kuanzia saa 2. Sasa mimi nakupa miezi 3. Kwa mwambie sasa hivi unaona ndio hizo hapo, na sidhani kama tutapata zingine kwa sababu hii inapatikana kwenye mvua na nimeitoa mbali sana kwa sababu ya mtu fulani, lakini hadi sasa kwa nitapata nyingine nitakuwa sidhani, itakuwa ni kubahatisha, lakini nafarijika kuwa kwa dakika 6. Pia nikuoneshe kipimo chako cha kwanza, alafu piga picha na hichi kipimo.
Simu imezima kaka. Mimi simu yangu imezima.
Kwa nini?
Kipindi nakuja huku sija na chaji.
Oho. Kwa hiyo sasa kariri basi kichwani, si bado mdogo wewe. Kariri kichwani.